William Ruto siku hizi sijui shida yake ni nini. Kazi yake ni kukaa akizunguka tu anasikia, "Oh, Sifuna alisema nini leo, wacha nijibu yeye." Mheshimiwa William Ruto, nataka nirudie hapa Kakamega. Wewe ulijikuta kwa uongozi, uliingia State House ukiimba slogan. Huwezi kutuambia hustler si slogan. Bottom up ilikuwa slogan. Ulidanganya wananchi. Ulikuwa unaenda ukisema uongo hapo, uliambia watu wa bodaboda ya kwamba ukiingia kwa serikali watatoka kwa bodaboda waingie kwa taksi. Alisema hakusema? Uongo wa wazi. Alisimama wakati mmoja akaita kina mama wote wa Kenya ati anaandikisha kitu inaitwa Women's Charter kwa serikali yake, kina mama watapewa nusu bin nusu. Alifika hakufika? Alifika. Alifanya hiyo kazi? Uongo wa wazi. Huyu Mheshimiwa William Ruto alisimama akaambia vijana wetu ya kwamba atawapea pesa ya biashara bure. Alipoingia, Hustler Fund ile alikuwa anasema itakuwa grant, akageuza ikakuwa loan. Sasa Mheshimiwa William Ruto, nataka ujue, sio lazima udanganye wananchi ndio wakupende. Sio lazima udanganye wananchi ndio wakupatie kura. Nimemuona juzi usiku anatusumbua akipigia watu masimu ati kusema ati vile SHA inafanya. Mimi nataka kuomba Mheshimiwa William Ruto, wewe ulituambia sisi tukitozwa pesa zaidi ziende kwa SHA, mambo ya harambee ya kuchangia watu wetu kwenda hospitali itakoma. That was the promise of universal health coverage. Nasikia ulikuanga pastor. Nataka William Ruto ubebe Biblia, utangaze mbele ya nchi kwamba harambee za kuchangia watu hospitali zimeisha. Zimeisha ama bado? Bado mnachanga kupeleka watu hospitali? Sasa wewe unatuambia ulikuwa unaeneza Injili. Tunataka ushike Biblia utuambie harambee Kenya hii zimeisha. Hata wiki ambayo imepita tulikuwa tunafanya harambee ya miili ambazo zimeshikwa kule Kenyatta University Hospital ya kutoa watu wetu kwa mochari. So wewe William, wacha uongo bana. Na watu wamesha kugundua. Sisi kama hiyo uongo ndio unaita plani yako, sisi tunataka kukuambia plani yetu ni moja tu. Plani yetu ni uende nyumbani. Wewe, you are the biggest problem in this country. Na sisi tutaambia wananchi wetu ukweli. Hapa Western huwa tunasema ni afadhali unichukie kwa ukweli kushinda tupendane kwa uongo. Hatutaambia wananchi wetu ukweli, na ukweli wangu ni huu: tunapoingia katika serikali kama timu ya Linda Mwananchi hii, tutarudisha Kenya hii yetu kwa reli ya demokrasia. Si mambo ati mtu anaandika kitu ambayo hupendi kwa Facebook ama Twitter, unamtumia masubaru, vile ulituma polisi wachukue kijana Homa Bay, yule alikuwa anaitwa Albert Ojwang, mkaenda mkapiga yeye mkaua kwa sela. Nataka wananchi wa Kenya wakuwe huru kufanya mambo yao bila kuingiliwa na serikali. Tunataka tutawaliwe chini ya utawala wa sheria, si yake ya mambo ni matatu, ati mkikosana na yeye anakusafirisha mpaka Sayuni. Father, Father, kusema ukweli, Father, mtu ambaye ako na nguvu ya kutuita vile ambavyo ameita Mama Gloria ni Mwenyezi Mungu peke yake. Haiwezekani ati Ruto anatuambia ati kama hatusikizani na yeye ati atatusafirisha tuende Sayuni. Vijana, nataka muelewe, hakuna mwekezaji anaweza weka hapa mradi yake ati awapatie kazi kama serikali haitawaliwi chini ya utawala wa sheria. Kama rais ndio wa kwanza, mtu akiweka mradi yake hapa anakuja kuitisha pasenti yake, nani ataweka vitu yake hapa? Ananunua shamba aweke mradi, anaambiwa title ni tatu, moja iko na Khalwale, ingine iko na Sifuna, ingine iko na Ruto. Ukienda kotini wanahonga yule jaji ambaye anakata kesi, na hata ukishinda wanakuambia hiyo ni karatasi, tunatuma vijana ndani ya shamba yako, wanakunyang'anya mali yako. Hakuna mwekezaji ataweka mradi yake katika nchi ambayo inafanana namna hiyo. So mimi nataka wajue manifesto yetu kama Linda Mwananchi ni katiba ya nchi ya Kenya, na kazi yetu ni kuhakikisha kwamba katiba hiyo inatekelezwa vilivyo. Mwisho kabisa, mwisho kabisa, nimesikia Mheshimiwa Malala hapa akiambia Khalwale ati, "Oh, sijui aniwachie, sijui party leader." Unajua, nataka watu wetu mnielewe. Mahali tumefika, a big part of what the success that we have achieved ni kwa sababu watu wanatudharau. Sijui kama mnanielewa. Hawa jamaa wanakaanga, wanaangalia hawa vijana, wasema hawa ni watoto kwa siasa, hawajui ile kitu wanafanya. Yaani kwa akili yako, kwa akili yako tu, unakaa tu na unafikiria Sifuna hana chama.
Kang'aiwa, hata kama mmetudharau. Hii siasa tumefunzwa na profesa wa siasa mwenyewe, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo mimi nataka watu wetu mutulie tu, mutulie tu. Hii fujo mnaona hii ati wanakazia registrar kutupatia sisi brand yetu, kwa sababu ni sisi tumejenga hii kitu inaitwa Linda Mwananchi. Lakini nataka niwaulize ndugu yangu, kwa kimombo wanasema a rose by any other name will still smell as nice. Nirudie kwa Kiluhya na nani translator mzuri hapa anaweza kusema hii mambo kwa Kiluhya, eh? Haijalishi jina gani unaweka, wananchi are looking for credible leadership, watu ambao wanaaminika. Baba yangu wa kisiasa Mheshimiwa Raila Odinga, hata angetoka ODM tungetoka na yeye, ama hamjui? So the people are looking for credible leadership. A name is just a name. Wakifunga milango zote, tutakuja hapa tuseme Tent Party of Kenya ama Maua Party ama Nyasi Party, lakini nyinyi mnafuata viongozi wenu, si ndio? So Mheshimiwa Malala, we tulia tu, na sijui kwa nini una focus sana na mambo ya Linda Mwananchi, na wewe ni deputy party leader wa DCP bwana. Wewe fanya hivi Omwami, mi nakuomba tu kwa heshima, Mheshimiwa Malala, we panga mambo ya DCP, wacha sisi tupange mambo ya Linda Mwananchi. Tutapatana mbele kwa meza, si ndio? Tutapatana mbele.